Romain Folz kubaki na Yanga African. Aendelee kutupa raha. Mechi ya leo na Tabora pira umeona. Pira gimbi limeendelea. Tunaomba Mungu Romain Folz tuwe naye na tuendelee kutamba naye NBC Premier League. Kwa hapa maombi haya Mungu amejibu na naona bado tutaendelea kuwa naye miaka miwili mbele.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na leo niko na moja ya shabiki wa Simba, yani wana Lunyasi kutoka katika viunga vya Kariakoo, Dar es Salaam, tukienda kuyazungumza machache ya kimichezo. Karibu uwe nasi. Kamela, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Harakati.
Harakati hivyo hivyo.
Bana, maombi yako ambayo ulikuwa unayaomba, ambayo uliniambia unafunga siku 5, Kocha wa Yanga abaki, maombi yako mwisho wa siku yamekubaliwa.
Siku 5.
Wameachana na ule kocha wa Madagascar Folz. Romain Folz bado yupo hapa Kariakoo.
Yaani kwanza maombi yangu yamejibiwa mpaka na shauku interview nipige magoti kwanza chini.
Hebu
Kama utaniruhusu nipige magoti chini nimshukuru Mungu kwa kunibakizia kocha Feruzi.
Mimi nakuruhusu.
Leo tutapiga interview kwa magoti chini.
Sawa.
Tuombe kwa Mungu alivyosaidia Romain Folz kubaki na Yanga African. Aendelee kutupa raha. Mechi ya leo na Tabora pira umeona. Pira gimbi limeendelea. Tunaomba Mungu Romain Folz tuwe naye na tuendelee kutamba naye NBC Premier League. Kwa hapa maombi haya Mungu amejibu na naona bado tutaendelea kuwa naye miaka miwili mbele.
Kwamba umepiga magoti kwa
Nimepiga magoti kumshukuru Muumba Mungu kwa kutubakizia kipenzi chetu, kocha wetu kipenzi Romain Folz aendelee kubaki da Yanga African Jangwani, aendelee kutupa hizi raha, aendelee kutupa raha hizi ambazo Ford wameshindwa kutokea na zitaendelea miaka miwili mbele. Folz baki baba, usiondoke, na sisi mashabiki wa Simba tunakuombea.
Hebu niambie kwanza hapo hapo. Hapo hapo nataka uniambie. Vaa kwanza. Vaa kwanza.
Niambie.
Umekaa fresh? Nataka uniambie. Uliniambia unafunga siku 5 ili kocha abaki.
Siku 5
Ulifunga 5 ulizidisha kidogo maana amerudi kwa kasi kweli kweli na wanasema Malawi wanaye.
Yaani maombi yalikuwa kama yanaelekea kugoma. Baada nikaona mara Mauritania, mara sijui Gamondi, mara Nabi, nikaongeza siku 15 mbele Kipenzi chetu, kocha wetu mpendwa Romain Folz, kipenzi cha mashabiki wa Simba, aendelee kubaki da Young Africans.
za kufunga.
Hizi raha anazotugea Fadlu Davids mwenyewe hakuwahi kutupa na ametuendelea kutugea, na leo tumeona pira gimbi. Pira gimbi limepigwa leo uwanja wa Gymkhana si KMC Bila bila na TRA.
Gymkhana pale.
Kwa hiyo Romain Folz aendelee kubaki. Viongozi wa Yanga wakija kumfukuza Romain Folz wakamtimua kazi, sisi kama mashabiki wa Simba tutaandamana.
Umesema?
Kama viongozi wa Yanga GSM Hersi Engineer anataka kubaki na Yanga African, aendelee kubaki na kocha Romain Folz. Na unaoshauri benchi la ufundi la Yanga, najua wale ni waelewa na kiti mama, wampe miaka 10 mbele.
Miaka 10.
Miaka 10 mbele Romain Folz aendelee kubaki na Yanga Africa.
Matokeo haya ya sare kama ya leo huoni kama yataendelea kuwaharibia wao Yanga?
Sikiliza, katika makocha Afrika hii wenye uweledi na uelewa, Romain Folz namba 1. Anajenga timu, anataka timu hiyo ya kupiga pasi nyingi. Ndio maana unaona Yanga wanasago matokeo ila watakaa sawa. Ndio maana namwambia GSM, GSM ni muelewa, aendelee kumvumilia Romain Folz.
Kinachoshangaza zaidi, wanaomsifia Romain Folz na wanaotamani abaki Romain Folz ni wewe, Bin Kamzul, Joflea, Wilson Oruma na Juma Hayo.
Joflea na Juma Sasa
na inasadikika mna vinasaba. Kama wewe ni shabiki wa Simba total.
Mimi shabiki wa Simba Sports Club. Sawa. Kwa nini nampenda Romain Folz? Kwamba Yanga inakwenda kimataifa na wakilisha Tanzania. Na mimi kama Mtanzania na yule ni bonge moja la kocha Romain Folz aendelee kubaki Yanga, sawa? Tunapoenda kimataifa Yanga itakuwa tishio. Yanga ikicheza na Al Ahly itapiga mpira hatari. Ndio maana mashabiki na uongozi waendelee kumvumilia yule kocha, ni bonge moja la kocha. Makocha kama wale duniani hawapo.
Wewe ulimuona wapi?
Romain Folz nimewahi kumuona mechi nyingi sana. Romain Folz amesimamia Mamelodi Sundowns pale. Mamelodi ilikuwa ya hatari tishio. Na leo hii yuko Yanga Africans Jangwani. Anamfua Pacome kaitwa Ivory Coast. Wanataka nini mashabiki wa Yanga? Romain Folz aendelee kubaki pale timu, aendelee kupambania kazi na aendelee kupiga ile pira gimbi. Pira itabadilika itakuwa kachori. Katika mchezaji wa Ivory Coast acheza Upalanta. Upalanta mtupu anaocheza ni Pacome Zouzoua. Hakuna anachocheza chochote. Yaani kocha wa Ivory Coast yuko nje anajuta kumuita yule mchezaji. Unamwacha Amad Diallo winga hatari, unaingiza Pacome. Pacome anacheza Upalanta. Pacome hakuna anachocheza. Mpaka kocha wa Ivory Coast amekaa nje akaanza hata kutoka machozi. Ameita kituko.
Yaani ameita kitu cha ajabu kwenye mashindano yale. Pacome kuna anachoonyesha uwanjani, anazurura tu kama mtalii. Last time aendelee na mechi, lazima atatolewa kwa sababu hakuna anachocheza.
Kwamba hamna kitu anafanya mle ndani.
Nimekwambiaje? Ndio mtu kutoka NBC Premier League ameitwa na timu ya Ivory Coast, lakini hakuna anachocheza. Yaani anarukaruka uwanjani, anacheza upalanta mtupu Pacome.
Lakini ukizungumzia Pacome Zouzoua kuanza tu kwake ni CV kubwa kwenye kikosi cha Ivory Coast. Lakini sio Pacome tu, Yanga imekuwa kwa sasa hapa Tanzania ndio timu ambayo inaongoza kwa kutoa wachezaji wao wa ndani kwenda kucheza kwenye timu zao za taifa. Ndio tunaona wakina Pacome, tumeona wakina Mayele wametoka hapa na sasa ni wachezaji wa kutumainiwa pale Kongo.
Ndio maana nakwambiaje, mpaka Pacome ameitwa timu ya Ivory Coast, kocha nani? Romain Folz. Romain Folz ndo amemfanya Pacome kuwa mchezaji ambaye ameitwa mpaka Ivory Coast. Sasa kwa nini wataka mfukuze kocha mzuri kama huyo ambaye ana vipaji na viendeleza?
Mbona unamrudisha tena Romain Folz? Yaani mbona Romain Folz umemng'ang'ania?
Ndio maana nataka nikuoneshe kwamba huo uwezo wa Pacome umeongezwa na kocha huyu wa sasa wa Young Africans. Leo Pacome ametoa timu ya taifa kwa sababu ya uwezo wa kocha Romain Folz. Na ndio maana mashabiki wa Yanga kama wafanyi maombi, sisi mashabiki wa Simba tumeyabeba hayo maombi, tutayafanya sisi. Kocha aendelee kubaki. Kocha wa Yanga anatugea raha ambazo Fadlu Davids hajawahi kutupa. Kocha wa Yanga anawapa umma wa Tanzania furaha. Kama leo watu wana furaha mechi ya Tabora. Unafikiri akimfukuza nani atapata furaha hiyo?
Kwamba unataka kusema Watanzania zaidi ya milioni 20 wamefurahi siku ya leo.
Watanzania zaidi ya milioni 35. Sawa, wamefurahi mechi ilivyochezwa Yanga imeisha bila bila. Watanzania wamefurahi. Furaha hiyo kaita nani? Kaita Romain Folz. Sasa kwa nini aondoke huyo kocha?
Na walioko nje tunataka tujue idadi ya wote wa wanasimba ambao wamefurahi leo.
Idadi ya wanasimba mpaka sasa hivi nimepiga hesabu na watu ambao wananichekicheki mpaka DM, zaidi ya wanasimba 56,000 na 56,000 na 60.
Wanakutafuta DM.
Wanatafuta DM, wamefurahi matokeo ya leo. Wamesema katika kocha ambaye anawapa raha, sawa, mechi nne tu anawapa raha hivi ni Romain Folz.
Lakini mnafurahi nyewe hamjacheza.
Sisi Maswati tumecheza jana na tumeshinda. Kocha wetu kaja Dimitar Pantev, mechi moja amempiga Al Hilal chuma 2-1. Nilikwambia mtu wa kutoa sare na Simba Sports Club sasa hivi, timu ya kutoa sare na Simba Sports Club ni Al Hilal ya Misri. Yoyote anayekuja kwa kocha Dimitar Pantev atakutana na kipigo cha mbwa mwizi. Tumeanza na Wasudani mechi ya hivi tumewakanda, hawajalizika, wameomba mechi nyingine tena tarehe 12 tunawakanda tena. Na sasa hivi unavyoambiwa basi la Simba kesho kutwa linawasha linatafuta Kigamboni.
Kwamba hayo yote ni yale matunda ya ujio wa Pantev.
Pantev, unajua Pantev umefanya mpaka Simba ametuma mabarua kuenda kwa uongozi wa Young Africans wacheze mechi ya kirafiki hapa. Uongozi wa Simba Sports Club, Pantev ameuita uongozi, ameuambia kwamba mechi za kirafiki kila nikiangalia timu ya kucheza mechi ya kirafiki hapa Tanzania siioni. Ameuomba uongozi wapeleke barua waombe mechi ya kirafiki na Yanga.
Huyo
Mapato yatakayopatikana yapelekwe kwa watoto yatima. Kwa hiyo kuna mechi sasa hivi na Simba tumetuma barua ijibiwe na uongozi wa Yanga ipigwe mechi ya kirafiki na Yanga Afrika. Huyo Pantev ndo ameomba hiyo mechi. Amesema nataka niwaoneshe Baada ya kuona kipigo cha goli 6 atulii Pantev.
kuona kile kipigo cha goli 6.
Kila akiangalia ratiba ya Simba na Yanga niko mbali. Ndio maana ameuomba uongozi upeleke barua wa Yanga Afrika wacheze mechi kirafiki hapa katikati. Pesa inayopatikana isaidie mayatima. Ndio maana barua imeenda na tunasubiri Yanga wajibu tucheze nao mechi ya kirafiki. Za ndani nakupa hizo. Pantev anaomba Yanga leo kesho acheze naye.
Kwa kwamba ndio anawataka kiasi hiki hadi kwenye mechi ya kirafiki.
Pantev anawataka Yanga hata mechi ya kirafiki ameomba. Ndio maana ametuma barua anaomba mechi ipigwe na Yanga Afrika ndio Yanga. Aoneshe uwezo wake
mechi kama anaweza akaenda kufungwa afu akajaribia CV yake kabisa.
Pantev anajiamini na ameona ile pilagimbi la kocha wetu mpendwa Romain Folz. Ndio maana ameomba mechi ya kirafiki acheze na Young Africans aoneshe uwezo wake wa Pantev, pila lake liko vipi.
Sawa. Jana Yanga Princess walicheza na JKT na wakatolewa kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa ni rasmi kabisa ngao ya jamii itachezwa kati ya JKT na Simba Sports Club. Umeona? Huku yule mchezaji wako pendwa ambaye ulikuwa unamtuhumu kwamba ni mwanaume, kuna siri zake zimevuja, jana akapiga chuma pale akiwa anacheza na JKT. Uliliona lile goli?
Goli nililiona. Sasa mashabiki wa Yanga ukimchambua mchezaji wao wanakuja juu wanatukana matusi. Ila jana wamemuona mchezaji wao hivi nikwambie, mtoto wa kike kweli umefunga goli unataka uvue shati. Ushakuwa mchezaji wa kike anafunga goli anataka avue shati. Lakini tumeona jana mchezaji wa Yanga Princess amefunga goli ule kijeba kile kijeba kwa mashabiki kikataka kivue shati, wenzie ndo wakamkonya acha.
Acha
Kwa sababu amevua mpaka hapa. Mweupe. Shati kalitoa hivi, wenzie ndo wakamzuia acha usivue shati. Sasa je, mwanamke anaweza akafunga goli avue shati?
Inawezekana.
Tuseme vitu vinajidhihirisha.
Vitu vinajihirisha, ndio maana TFF ushahidi wa kwanza ni ule pale wa ule mda ule kijeba kufunga goli na kutaka kuvua shati. Waanze na ile ile video pale. Mwanamke uwezo kufunga goli kwa kuvua shati, kwa sababu hivi mwanamke eneo lake muhimu ni matiti. Sasa kwa nini amefunga goli yule kijeba atakavue shati, atakamuoneshe nani? Wenzie ndo wakamzuia. Sasa TFF waanze na ile video, waanze kumkagua pale. Sisi kama mashabiki wa Simba na uongozi tunang'ang'ana yule mtu apimwe. Uwezi mwanamke ukafunga goli ukataka kuvua shati. Ndio mashabiki wa Yanga wasije juu wakawa wanatukana, waangalie na mchezaji wao mambo wanayofanya.
Lakini na comment hizi zinavyokuja, watu wanavyokutukana kwenye mitandao ya kijamii unazipokeaje?
Mimi nawaambia watu watukane, lakini siku kipimo kikija, matusi yao wanaotukana tarudia wao, kwa sababu waangalie tu mwanamke amefunga goli lakini akakimbia kwa mashabiki akataka avue jezi. Je, kati ya mwanamke na mwanaume nani anataka anavua jezi akifunga goli? Na kuuliza mwandishi.
Wote wanaweza kavua.
Mwanamke akivua sasa inaonekana matiti, atavuaje jezi? Kwa hiyo anayevua jezi ni mwanaume, sio mwanamke. Sasa yule kwa nini avue jezi? Yeye ni jinsia gani? Anataka avue jezi uwanjani? Ndio maana tunaomba TFF, wale Skalia rais wa TFF waendelee na uchunguzi kuhusu yule dada Mnyarwanda.
Sawa, mimi Kamela, tumeyazungumza mengi ya kimichezo, nikushukuru kwa muda wako.
Haina shida.
Na baada ya mtazamaji wa A2Z TV, nilikuwa na Kamela Mwana Lunyasi, yani mwana Simba Sports Club kutoka kiunga cha Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Tumeyazungumza mengi ya kimichezo. Hii ikoje ikoje? Tukutane hapa kwenye sehemu ya comment section. Bye bye.